This is BMTV online channel.
Kwa majina naitwa Salum Ali Kitumbika, ni katibu tawi la Simba mji mkuu Dodoma. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kutuwezesha kufika salama, kwa kuwa tumetoka all the way from Dodoma mpaka hapa ni kwa mapenzi tu ya klabu yetu pendwa Simba Sports Club. Pili, ningependa niwape pole ndugu zangu wa dhati kabisa, Uto, nawapa pole sana kwa tukio lililowakuta.
Uto ndo nani?
Wanajijua, ukisema Uto wao wanamalizia polo, kwa hiyo inakuwa ni Uto polo.
Kwa hiyo unasemaje kuhusu mechi ya leo? Labda timu yako ya Simba haijafunga goli moja, hata goli moja, lakini mara ya mwisho kila mtu alikuwa anajinasibu kwamba Simba wakija huku Plateau hawatoki, labda watapata magoli, lakini imekuwa bila bila.
Nadhani game plan ya Plateau jinsi walivyocheza kule Nigeria, wamekuja na approach ya kutuhofia mpaka kutuogopa kabisa. Uliona mpira kipindi cha kwanza ulikosa ladha kabisa. Mpira dakika zote tumedominate sisi na wao walikuwa hawana kazi zaidi ya kuanguka anguka.
Kuna goli moja pale Plateau wamekosa, na walikuwepo kundi kidogo cha Plateau wamekaa pale juu wakishangilia sana wakimaanisha goli. Unafikiri wale kula Plateau au kitu gani?
Sasa hapo hapo ndo nilipokuwa nasema mwanzo kwamba niliwapa pole kwanza kwa, unajua jinsi walivyokuwa wamekaa pale juu, walikuwa ni kama sisi Wazanzibari tunasema wamefiliwa. Walikuwa kama wamefiliwa.
Kufiliwa si matusi.
Hapana, hapana, ni Kiswahili fasaha kabisa, kiko katika kamusi kabisa.
Okay.
Ni mtu aliyefiliwa na bala ndo tunasema aliyefiwa.
Aliyofiwa yani. Okay.
Okay, sisi Zanzibar tunasema wamefiliwa.
Bara hiyo. Twende kazi.
Na pia hakuna kitu kizuri kama kukaa nyuma ukaambiwa njoo mbele. Ila kitu kibaya ni kwamba ukae mbele afu ukaambiwa nenda nyuma. Wakina Kindoki na wenzake walishoboka sana kwenda mbele, alafu mechi ya leo ikawaambia nendeni nyuma.
Wewe kama kiongozi wa moja ya kundi kubwa sana pale Dodoma, unatuma ujumbe gani kwa wanasimba, wakazi wa Dar es Salaam na nchi nzima wanaokutazama?
Naam, naam. Mimi na wasii wana Simba popote pale walipo Tanzania na dunia kwa ujumla, waisupport klabu yao pendwa na waje kwa wingi kwa kila game. Kila game Simba inapocheza, popote pale inapocheza, waweze kuingia kwa wingi. Tuisupport klabu yetu pendwa Simba Sports Club. Mmeuona mpira uliochezwa pale. Hayo mengine yote ni matokeo, lakini mpira uliochezwa mmeuona. Wenzetu kule leo hawatolala.
Vipi dakika mbili zile amecheza Kagere, ameperform vipi?
Kimsingi zilikuwa ni dakika chache, na pia kwa namna ambavyo Plateau walikuwa wanajaribu kufanya kila namna tuweze kutoka walau hata na suluhu, ilimuia vigumu sana kwake, lakini ni mchezaji mzuri.
Okay, una ujumbe gani sasa wa mwisho, kitu ambacho sijakuuliza, unatamani watazamaji na Watanzania wafahamu?
Mimi kauli yangu ni ile ile, mashabiki wa Simba Sports Club tukate kadi za ushabiki.
Okay.
Tukate kadi za ushabiki ili tuwe sehemu ya maendeleo ya klabu yetu pendwa.
Na watu wa Dodoma unawaambiaje wanaokutazama?
Nao vivyo hivyo, kwa sababu unapokata kadi ya ushabiki unatoa kiasi cha shilingi 12,000 ambayo ni ada ya mwaka mzima wa klabu yako pendwa, ili mwisho wa siku akibolonga Kagere, akibolonga Manula, akibolonga nani, unakuwa una nguvu ya kusema kabolonga.
Kwamba
Huwezi ukasema kabolonga afu hujachangia hata 100, inakuwa ni uongo, unakuwa shabiki mandazi.
lakini kuna mwekezaji.
Mwekezaji ana sehemu yake, ndio maana kuna asilimia. Na asilimia zinazobaki ni kwa ajili yetu.
Kitumbika, tutajie majina yako yote matatu.
Naitwa Salumu Ali Kitumbika, ni katibu tawi la Simba mji mkuu Dodoma.
Asante sana.
Shukrani sana.
This is BMTV online channel.